Haya, huyo mmoja aje basi. Naomba mumruhusu huyo mama, mumruhusu huyo mama. Haya. Haya mama njoo. Mfungulieni huyo mama, huyo mama mfungulieni. Haya njoo mama, njoo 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 njoo. Haya mpe maiki mama azungumze. Mama shika na kitenge chako, watakichukua mwishowe wengine. Haya kaa mama alafu zungumze, kaa chini alafu zungumze. Haya mama zungumza.
Mheshimiwa Rais Magufuli, mimi ni mwanamke niliyepata shida tangu kipindi cha Magufuli. Mtoto wangu wa miaka 4 amelawitiwa na jinia hapo hapo. Nimetembea kila ofisi, nimefika mpaka mahakama kuu, nimefika mpaka kwa IGP. Kama wewe kiongozi umekuja, nimehama nyumbani kwangu Tunduma na familia yangu nimehamia hapa. Askari wananiweka ndani, viongozi wa taifa wakija, ili nisiweze kusema tatizo langu. Ninaishi kama mkimbizi mheshimiwa. Jana nilichaniwa bango, leo nimechaniwa bango. Nitaishije mheshimiwa, mtetezi wa wanyonge? Nina vielelezo vyote ambavyo vinajieleza. Nimeficha hivi hapa mheshimiwa, siwezi kueleza yote, naomba nampa mheshimiwa.
Haya. Haya mumwachie, mumwachie huyo.
Hapana, nampa mheshimiwa.
Njoo mama unipe mwenyewe.
Hapana, hapana, siwezi kwa
Haya ndio. Nasema mumwachie huyo mama aje.
sitaki, nampa mheshimiwa, sitaki.
Mwachie huyo mama aje hapa.
Niachie, niachie.
Haya mumwachie huyo mama sogea hapa. Ah, mama sikiliza basi na wewe nisikilize. Tulia kwanza mama, muachieni kwanza atulie mama. Haya mama nieleze sasa vizuri. Tulia mama, nieleze vizuri. Usiwe na wasiwasi, hawakufanyi chochote.
Mheshimiwa, mimi nina familia ya watoto watatu.
Zungumza tu kwa mtoto wako
Mtoto wangu amelawitiwa na mtu ana miaka 53.
amelawitiwa na nani? Ndio.
Tulivyoanza kesi nikawaambia, mbona mnasema mtoto ana miaka 20, mnasema ni mwanamke, wakati mtoto ni mwanaume? Picha hiyo hapo.
Mtoto umekuja naye hapa.
Mtoto hawezi kufika, anajinyea. Nimeileta picha hapo, nimelalamika kote, kila sehemu.
Mama.
Nimeenda hadi kwa jaji mkuu wa Tanzania, akasema mambo yangu yashughulikie, wamewashughulikie. Nimeenda kwa IGP, IGP akampigia simu RPC wa Momba, akasema kwamba huyu mtu hatujamkamata.
Sasa mama, hebu subiri basi. RPC wa hapa yuko wapi? Haya, unaifahamu hiyo kesi? Hebu zungumza hapa.
Naogopa sijui nitaenda wapi leo.
Sogea tu hapo. Mama tulia tu, nimeshakusikia wala usiwe na wasiwasi. Hebu eleza RPC.
Ndio afande. Mheshimiwa Rais, hii kesi inaonekana ni ya mkoa wa Songwe kwa sababu anazungumzia Momba, sio mkoa wa Mbeya.
Ni ya mkoa wa Songwe. Haya, RPC wa Songwe yuko hapa?
Hayupo afande, hayupo. Ile ni wilaya nyingine.
Mkuu wa mkoa wa Songwe yuko hapa? Hayupo. Haya. Sasa mama nisikilize, unaitwa nani?
Naitwa Swaumu Sati Maninjeje. Sina huduma ya kuhudumia yule mtoto.
Nisikilize basi mama, mimi nauliza kimoja kimoja. Unaitwa nani?
Swaumu Sati Maninjeje.
Haya, mama Swaumu nimekusikia. RPC wa Mbeya, mfikishie message huyo RPC wa Songwe. Mshughulikie swala hili la mama, mchunguze kila kitu, mwanze uchunguzi mpya, halafu mniletee taarifa. Msaidizi wangu wa sheria yuko wapi? Chukua patikila za yule mama zote. Sasa mzipige photocopy mama wa zote wala, halafu RPC, ninaomba huyu mama mumtunze, msimsumbue kwa lolote.
Haya mama, hizi hapa hela nakupa za kumtunzia mtoto. Njoo sogea hapa. Njoo mama, usiogope. Panda hapa mama. Panda tu mama, na hiyo viatu, panda tu. Mama, vaa viatu vyako, panda. Njoo, mvishe viatu vyake hapa. Kanyaga tu hivyo. Panda mama, wala usiogope, njoo. Wewe ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Usiogope mama. Nakupa hii shilingi milioni 1 ukamtunzie mtoto, halafu ufuatilie mambo yako. Mungu atakusimamia. Haya mama, asante sana. Amani, hamna tatizo mama, hamna tatizo.
Nisaidie na ulinzi mheshimiwa.
Ulinzi wala usiwe na wasiwasi, nimeshamueleza RPC. Utawapa na namba yako na kila kitu. RPC mchukue nani yake, tufuatilie mpaka tupate ukweli wake mpaka mwisho wake. Jamani, ndugu zangu wa Mbeya, ninawashukuru sana. Mungu awabariki. Asanteni sana. Lakini niombe mkuu wa mkoa, umwambie mkuu wa mkoa wa Mbeya afuatilie pia hili. Wa Songwe, si ndio? Ili haki ikatendeke. Na watu wengine wenye shida, naonekana hapa kuna watu wenye shida wengi. Upange mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa hapa, mpange siku maalum angalau kwa wiki mara moja muwe mnawaona wananchi hawa. Alafu wasaidizi wenu wasiwalimiti hawa watu wenye shida, ili matatizo ya mirathi, ya kudhulumiwa viwanja vyao na kadhalika viweze kushughulikiwa. Na niwaombe viongozi wenzangu, tuwe wepesi wa kutatua hizi kero za wananchi. Na kwa chama changu cha Mapinduzi, niwaombe waheshimiwa madiwani, viongozi, haya ndiyo matatizo tunayotakiwa kuyashughulikia. Mkoa wa Mbeya hawa watu hawana mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo ni lazima wapate utulivu kwa kuyasikiliza matatizo yenu na mnayapeleka kwenye serikali. Chama cha Mapinduzi, ninyi ndio viongozi, ninyi ndio watawala wa nchi hii. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Mbeya, asanteni sana kwa makaribisho mazuri na Mungu awabariki sana.
Jamani, naomba tusimame. Rais wetu
Mtazamaji.